Yes, asante. Yes, please. Yes.
Huku vuta ni kuvute kuhusiana na mgomo wa walimu ikizidi kushamiri, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amewaonya watahiniwa kote nchini kuwa matayarisho ya mitihani ya kitaifa sharti yaendelee.
Nimesema mtihani utaendelea vile vile ilikuwa imepangwa kibele hapo, na mikakati imewekwa ya kuhakikisha ya kwamba mtihani utaendelea.
Wakati huo huo, hatma ya kesi iliyowasilishwa mahakamani na tume ya kuajiri walimu nchini TSC ya kutaka mgomo wa walimu ambao umeingia wiki ya tatu sasa kutajwa kinyume na sheria na kuagiza walimu kurejea shuleni sasa itabainika tarehe 25 mwezi huu. Haya ni baada ya mahakama ya masuala ya leba chini ya Jaji Nelson Abuodha kukagua na kutathmini mawasiliano yaliyotolewa na wahusika TSC, KNUT na KUPPET katika kikao cha mchana kutwa hii leo. Katika mawasilisho yao, KNUT na KUPPET kupitia mawakili wao Paul Muite, Kioko Kilukumi na Ahmed Nasir Abdullahi wamehoji kwamba TSC haifai kupewa nafasi mahakamani kwa sababu haijatilia mkazo agizo la awali la mahakama la kuitaka iwape walimu nyongeza yao ya mshahara. Aidha, wabunge na maseneta wakizungumza katika mazishi ya babake seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko wameitaka serikali kuwajibikia swala hilo haraka iwezekanavyo.
Kama kuna pesa za kulipa walimu, magari ya serikali yapunguzwe ili pesa ipatikane ilipe walimu.
Tuko tayari kupunguza mishahara yetu. Sisi kama wanabunge tuko tayari kuketi na serikali tuone ni wapi tunaweza kukarabati ili walimu waendelee kufundisha watoto wetu.
Suluhisho ya maneno haya sio kusema na kusukuma vidole, ni kuweza kwenda bunge mupitishe mswada ya kuweza kupatia serikali pesa walimu walipwe. Short of that, hakuna njia nyingine.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe.